Bila shaka hujambo mtazamaji wa Azam TV, nikualike katika makala hii ya mshike mshike viwanjani ukiwa nami Akida Kilango takaye kwa sote kwa takribani dakika hizi 30. Na nikufahamishe tu ya kwamba kwa wewe ambaye unatutazama muda huu, kuna mchezo unaendelea katika channel ya Azam Sports 2 ambapo Azam FC wamefanikiwa kupata bao katika mtanange wa ligi kuu ya NBC, Sospeter Bajana akiwaweka Azam FC mbele katika mchezo dhidi ya Singida Big Stars, na hapo baadaye nitakufahamisha hali inavyoendelea katika mtanange huo. Lakini nikianza kuangazia mchezo wa mapema siku ya leo, timu ya Coastal Union wagosi wa Kaya imeibuka kidedea katika mchezo wa mapema kwenye uwanja wake wa nyumbani baada ya kuichapa Kagera Sugar kwa mabao 2-0 katika mwendelezo wa ligi kuu ya NBC. Tuungane na Mariam Shedafa kwa taarifa zaidi.
Furaha ya wapenzi na mashabiki wa soka wa mkoa wa Tanga imerudi kwa kishindo baada ya timu yao ya Coastal Union kurejea kwenye uwanja wao wa nyumbani kwa kuifunga Kagera Sugar magoli 2-0. Katika mchezo huo timu zote zimekuwa na uchu wa kupata alama tatu muhimu, lakini Coastal Union ndio ambao wameibuka na ushindi wa magoli hayo mawili, la kwanza likifungwa kipindi cha kwanza na la pili kipindi cha pili.
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imekwisha bila majeraha. Pili, nashukuru wachezaji wangu kwa kujisukuma, angalau nyumbani tumepata point 3. Imekuwa ni mchezo mgumu na kipindi kirefu tumekuwa tukianza mashambulizi kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili tumebadilisha mfumo vile tumecheza na tukapata stara kidogo. Nashukuru sana kwa kupata point 3 nyumbani, na naamini tutafanyia kazi mapungufu ambayo tumeyaona.
Ndio hiyo, maanake as a coach lazima uangalie wewe unasukuma timu kujaribu kupata matokeo, lakini ukiona kama hiyo achendi matokeo hapatikani, hauwezi kufa moyo, lazima tutawapush tena kuweza kupata matokeo katika mechi zinazokuja. Coastal walikuwa wagumu, walijaribu sana kuziba hizo spaces ambazo tunataka kutumia. Ukiangalia mpira tukiwa nao wanakimbia wote, wanakaa nyuma ya mpira. So hiyo ndio imekuwa tatizo. Second half vijana wangu wamekuja kurealize kuwa tujaribu sasa kutafuta hiyo mipira kuangusha kwa box, imekuwa too late. Unaona? So tutawapongeza Coastal, maana wamecheza kama timu, wamedefend kama timu.
Mashabiki wa Coastal Union nao wakazungumzia mchezo huo ambao ulikuwa na mvuto wa aina yake.
Ni jambo zuri sana, tumepata alama tatu katika uwanja nyumbani, afu ukichukulia ndo mara ya kwanza tunaufungua tangu walivyotuzuia bodi ya ligi kwa matengenezo, lakini tunashukuru tumeuzindua kwa nyakati nzuri na kupata alama tatu, hivyo tunajiandaa kwa game inayofuata.
Na timu jamani, kama nilivyowaambia kwamba timu ni ngeni na kocha ni mgeni, lakini mambo mazuri yanakuja, tumpe muda.
Kwa matokeo haya Coastal Union imefikisha alama 7 huku Kagera Sugar ikisalia na alama zake 2. Kutoka hapa kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Katika uwanja wa Mkapa, Yanga Sports Club imeendelea na ubabe wake mara baada ya kupata ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo ambao umepigwa kwenye dimba la Mkapa hii leo. Magoli ya Yanga katika mchezo huo yamefungwa na Faisal Salum Feitoto na Bakari Nondo, wakati bao la Ruvu Shooting mfungaji akiwa ni Ronald Msonjo. Na ushindi huo umewapa wananchi alama 3 wakati huu ambao wanajiandaa kuwakabili Al Hilal ya Sudan kwenye mchezo wa kuwania kufuzu hatua ya makundi katika klabu bingwa Afrika.
Nondo Mwamnyeto anaweka bao kwa kichwa maridadi akimalizia cross tam ya Dickson Ambundo. Ali Shabani Kamwe.
Bila shaka umemwona hapo afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Ally Kamwe, naye akiwa ni miongoni mwa wanaoshangilia. Tukiendelea kuangazia makala hii ya mshike mshike viwanjani, kikosi cha Simba Sports Club kupitia kwa afisa habari wake Ahmed Ally hii leo kimeweka wazi mipango yake ya safari kuelekea mchezo wao wa kimataifa dhidi ya Primeira De Agosto ya kutoka Angola, huku akitanabaisha pia juu ya malengo ya klabu hiyo kwa msimu huu kwenye michuano ya kimataifa.
Mapumziko ya siku moja na kesho Jumanne rasmi watarejea kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya kuelekea mchezo wetu wa hatua ya kwanza ligi mabingwa barani Afrika dhidi ya Primeiro De Agosto. Kikosi kinataraji kuondoka Dar es Salaam tarehe 8 kwa maana siku ya Jumamosi kuelekea Angola, na tutafika leo tarehe 9 itakuwa ni mchezo, na baada ya hapo tutageuza siku hiyo hiyo.
Kurejea Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuanza maandalizi ya mchezo wetu wa marudiano dhidi ya Primeiro De Agosto. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo wetu wa jana dhidi ya Dodoma Jiji haujatengeneza majeruhi yoyote zaidi ya wale wale ambao wameokosa mchezo huo, kwa maana ya Shomari Kapombe ambaye ameumia nyama za paja, Peter Banda ambaye ameumia bega, pamoja na Jimson Mwanuke ambao naye pia aliumia kule visiwani Zanzibar. Lakini nyota wetu wote wako vizuri. Pape Ousmane Sakho ambaye alipata msiba amesharejea, amejiunga na timu. Augustine Okrah mchezo jana hakuwa vizuri kiafya, kwa hiyo hakuwa sehemu ya mchezo. Lakini vile vile Henok Inonga Baka ambaye kulitokea mshtuko baada ya kupangwa kwenye lineup, lakini baadaye akabadilishwa, ni kwamba alipata mchafuko kidogo wa tumbo, kwa hiyo mwalimu ikamlazimu kumuondoa kwenye kikosi na akaingia Kennedy Juma. Lakini wakati mechi inaendelea na baada ya mchezo vile vile akawa yuko timamu, na hivi ninavyozungumza na nyinyi yuko vizuri. Kwa hiyo kesho Jumanne tunaanza maandalizi rasmi sasa ya kujiandaa kwa ajili ya kuelekea mchezo wetu dhidi ya Primeiro De Agosto. Malengo yetu ni yale yale, kuona ya kwamba Simba tunafuzu na kuingia hatua ya makundi, na ili tufanikiwe kuingia hatua ya makundi ni lazima tuhakikishe kwamba tunamngoa Primeiro De Agosto, kwa maana ya kupata ushindi nyumbani na ugenini, ama vyovyote itakavyokuwa, lakini Simba tupate faida ya kuvuka kutoka hatua ya kwanza kwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo wakati huu ambapo timu inajiandaa kuelekea zake Angola, vile vile tuwe rai kwa mashabiki wa Simba hapa nchini waanze maandalizi ya kujiandaa na mchezo wa marudiano. Kama kawaida, utakuwa ni mchezo muhimu, utakuwa ni mchezo mkubwa, na ili mchezo huo uwe mkubwa lazima mashabiki waje kwa wingi uwanjani. Kwa hiyo tuna muda mwingi hapa wa kujiandaa, takriban wiki mbili hivi, wajiandae kwa ajili ya mechi ya marudiano. Ni michuano ambayo imeitambulisha Simba kwenye anga za kimataifa. Brand yetu iko hapo, thamani yetu ipo kwenye michuano ya kimataifa, sifa zetu zipo kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kila mchezaji ambaye tumemsajili kwa sababu alivutiwa na sifa ya Simba kwenye michuano ya kimataifa, kwenye michuano ya Afrika. Kwa hiyo anafahamu ana jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba anaisaidia Simba kuendeleza ubabe wake kwenye michuano ya Afrika, kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo morali ni kubwa na kila mchezaji anahitaji kuweka historia yake.
Wakati huo huo, kikosi cha Simba Queens hii leo kimemtangaza kocha mpya wa kikosi hicho kutoka Uganda kwenye mahojiano maalum na Azam Sports.
This note, I'm very happy to be here and I am here to perform because I'm a performer. I'm not here to tour because I know Simba Queen wako na wachezaji wazuri. Tulicheza pamoja, tulikuwa group moja kwa CECAFA Women's Championship and I must say mi najua wachezaji wa Simba Queens, wachezaji wazuri, wana experience. Tunaenda kufanya pamoja na wale wa coaches who have been there because I'm not an angel, but I have experience and I'm going to work with them to see that Simba Queens achieve their achievement in the CAF Champions League, because our target now is to reach the semi-finals and
Kuelekea mchezo wa ligi kuu kati ya Polisi Tanzania na Geita Gold FC utakaochezwa Oktoba 4 mwaka huu katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha, makocha pamoja na manahodha wa timu zote mbili wamesema wanatarajia kuwa na mchezo mgumu kutokana na timu zote mbili kuhitaji matokeo. Wakizungumza katika mkutano na waandishi wa habari jijini Arusha, makocha na manahodha wa timu hizo wamesema huu utakuwa ni mchezo mgumu zaidi ukilinganisha na nafasi ambazo vikosi hivyo vimo katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kabla ya mchezo huo, Polisi ya Tanzania ipo nafasi ya 14 ikiwa na alama 4, huku Geita Gold wakiwa na alama 5, na nafasi wanayoshikilia katika msimamo wa ligi kuu ya NBC ni nafasi ya 13 kati ya timu 16 zinazoshiriki katika ligi kuu ya NBC.
Najua ni mchezo mgumu sana kwa sababu wote hatuko katika nafasi nzuri, lakini kikubwa sisi kama Geita Gold Tumejiandaa vizuri kuelekea mechi yetu ya kesho, kwa maana kwamba tumepata muda mzuri wa kujiandaa baada ya mechi yetu dhidi ya Dodoma ambayo tulipoteza pale Singida. Lakini kikubwa ni kwamba tunajua ubora wa Polisi, lakini vile vile sisi kama benchi la ufundi pamoja na wachezaji tumejiandaa vizuri kuelekea mechi yetu ya kesho, kwa sababu tunahitaji kupata matokeo mazuri na kusogea katika nafasi ambayo tunastahili kuwepo. Hatuko katika nafasi nzuri. Kwa hiyo tunajua mechi, ukiangalia Polisi na wenyewe wako chini, lakini itakuwa ni mechi ngumu. Lakini sisi kama benchi la ufundi tayari tulishafanyia marekebisho kadhaa katika mchezo uliopita. Naamini wachezaji wote wanatambua na wanajua umuhimu wa mechi ya kesho.
Mchezo wa kesho ni mchezo ambao unaenda kuwa mgumu kama ambavyo tunajua Polisi ni timu nzuri. Lakini kwa upande wetu sisi tunaamini kwa vile ambavyo tumeandaliwa, mchezo wa kesho tunaenda kufanya vizuri, kwa sababu tunahitaji tuweze kupata pointi tatu hizo hapo ili tuweze kusogea katika nafasi nzuri, maana hatupo katika sehemu nzuri. Obviously wachezaji tukikaa tunajaribu kuzungumza kwa ajili ya malengo ya timu na malengo binafsi. Tukiangalia katika malengo ya timu ni katika nafasi ambayo tupo sio nzuri sana. Kwa hivyo tunajaribu kupeana moyo na kuendelea kupeana hamasa kwa ajili ya kufanya vizuri katika mechi zilizokuwa mbele yetu.
Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuko salama mpaka wakati huu tunavyoendelea kujiandaa kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Geita hapo siku ya kesho. Sisi kama benchi la ufundi tumeandaa timu iko vizuri kabisa, wachezaji wako vizuri kimwili na kiakili kwa ajili ya kupambana katika mchezo wa kesho. Sisi kama technical bench tumeona mapungufu ambayo yamejitokeza kwenye michezo iliyotangulia, kwa hiyo tumeyarekebisha yale ambayo yalikuwa yamejitokeza yakasababisha sisi kutopata ushindi. Na tumeiandaa timu vizuri, tumefanyia maboresho kwenye yale mazuri ili tuweze kupata ushindi katika mchezo wa kesho. Wachezaji wote wako salama salmini na wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Sisi kama walimu au benchi la ufundi hatuna pressure, kwa sababu ni kweli timu iliondokewa na wachezaji wengi katika msimu uliotangulia. Kwa hiyo tunaijenga timu kadri.
Hii ni makala ya Mshike Mshike Viwanjani. Tupate kwanza mapumziko mafupi, nitarejea. Ikiwa ndio kwanza unajiunga nami, hii ni makala ya Mshike Mshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango. SerengetiGirls hatimaye hii leo jioni timu ya taifa ya wanawake chini ya umri wa miaka 17 SerengetiGirls iliweka kambi yake nchini Uingereza katika mji wa Southampton kwa siku 11 ikiratibiwa na serikali ya Tanzania imefika tamati hii leo. Mwenzetu Timzo Kalugira aliyepo huko Southampton na timu hiyo anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Kama ilivyo ada kwa ratiba ya SerengetiGirls, tangu tumewasili hapa Uingereza katika mji wa Southampton Septemba 26, timu hii imeendelea kufanya mazoezi yake ya hapa na pale, lakini na kuweza kupata mechi mbili za kirafiki, na ratiba yao imekuwa ni asubuhi na jioni kwa kufanya mazoezi, lakini ikitokea kuna mechi ya usiku basi hufanya mazoezi asubuhi peke yake. Na tangu kuwasili hapa leo hii ndo tunahitimisha rasmi ratiba ya kufanya mazoezi katika pichi, kwa maana ya kwamba kesho basi wachezaji hawa tukiwa ni dakika za ukingoni kabla ya hapo Jumatano kuondoka kuelekea kule nchini India ambako kwenye KombeLaDunia na ambako ndo lengo kubwa ambalo lisababisha sisi kuweza kuja hapa kuweka kambi, basi kesho watapata fursa ya kuweza kusogea pale mjini London kwa ajili ya kuweza kutalii, kuangalia vivutio mbalimbali na vitu vya ukumbusho kwa ajili ya kuweka kumbukumbu za hapa na pale, kwa maana ya upande wao baada ya kufanya mazoezi mazito chini ya Bakari Shime Nyundo akisaidiana na jopo lake.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tulisafiri salama tukafika hapa ambapo tulikusudia kuja kufanya mazoezi kama ambavyo ilikuwa ni kusudio letu. Tumeweza kuwa na siku nzuri za mazoezi hapa, hali ya hewa mchanganyiko. Tumefanya mazoezi vipindi takriban vitano, lakini pia tumecheza michezo miwili na kwa ujumla wake tumepata vitu vingi vizuri kwa maana akili ya wachezaji imechangamka, wameweza kupata mazingira tofauti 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 na nyumbani ilivyokuwa, utulivu ulikuwa mzuri, lakini pia wameweza kufuata maelekezo vizuri, na ni matumaini yangu kwamba siku ambazo tumekaa hapa zitakuwa ni siku zenye faida kwetu. Tumepata tasti ya timu za Ulaya. Kwa bahati mbaya programu yetu ya awali haikuwa hivi. Tulikuwa na programu ya kufanya hapa Uingereza, alafu baadaye tuhamie Dubai kwa ajili ya michezo ya kimataifa na timu za taifa ambazo zingeenda kushiriki kwenye KombeLaDunia, na tulikuwa na mchakato wa kupata timu tatu kutoka mabara tofauti ambayo tunakwenda kukutana nazo. Kwa hiyo kwa bahati mbaya ilishindikana, kwa maana ya safari ya kuja hapa Uingereza ilichelewa.
Kwa hiyo imefinya nafasi ambayo kiufundi ilikuwa ni nafasi kubwa kwangu kuweza kuiona timu yangu kucheza na timu za taifa kutoka bara Asia, kwa maana tungepata Japan, tungepata test ya kucheza na timu ya Ufaransa, lakini pia tungepata timu kutoka Amerika kule ambako tungeweza kupata nafasi ya kucheza na Canada. Kwa hiyo tumekosa hivyo, lakini tumepata walau picture kwamba tumecheza na timu hapa Ulaya na moja kati ya timu ambazo ziko kwenye kundi letu inatoka Ulaya. Kwa hiyo hatukupoteza moja kwa moja, ingawa malengo kusudiwa ya kiufundi hayakutimia, malengo kiufundi hayakutimia, ila picha tumeipata na tumia as a coach na jaribu kutumia hii modo ambayo tumeipata hapa kwenda kuhakikisha kwamba tunaweza kucheza na Japani mchezo wetu wa kwanza na kupata matokeo ambayo yatakuwa ni rafiki kwetu. Ratiba yetu bado inaendelea kwa sababu kesho tuna mapumziko kwa maana ya vijana kujaribu kusoma mazingira ya nje ya mpira, kujaribu kutoka nje ya mpira, kuipa relief akili. Kwa hiyo hiyo kwetu sisi ni ratiba. Hauwezi kuwa muda wote una tension ya kucheza mpira, kuna wakati lazima uende na mazingira mengine. Kwa hiyo kesho tunafanya hiyo kazi ya kufanya recovery ya akili, na ratiba yetu kesho kutwa ina vitu viwili. Tunajaribu kuangalia usafiri wetu ukoje, lakini tuna ratiba ya kucheza mechi na Leicester, mechi muhimu kwetu sisi. Na then baada ya hiyo mechi tutasafiri, lakini inategemeana pia na hizo logistics nilizozungumza za usafiri ambazo wakubwa wanajaribu kuziangalia namna gani zimekaa. Kama zitakuwa zimekaa vizuri, mechi yetu ile itakuwepo, na kama zitakuwa zimeshindikana, basi mechi yetu itakuwa haipo. Lakini dua zangu mimi ni kwamba tunaomba Mungu hiyo mechi iwepo ili tuweze kupata mchezo mwingine wa tatu ambao tulikusudia kuupata hapa na kuwajenga wasichana wetu kabla safari ya kuelekea Dubai na hatimaye India.
SerengetiGirls imepangwa katika kundi D ambayo ina timu za Ufaransa, Japani pamoja na Canada. Mchezo wa kwanza ambao timu ya SerengetiGirls itaanza kutupa karata yake itakuwa ni Oktoba 12 ikicheza na Japani, tarehe 15 itacheza na timu ya Canada na kuhitimisha katika hatua ya makundi na timu ya Ufaransa. Kutoka hapa Uingereza, mimi ni Sports Lady Timzo Karugira, mwenzangu ni Veronica Manywele.
Baada ya kuwa na mwanzo mzuri kimataifa, Kipanga FC yenye maskani yake visiwani Zanzibar imeanza kujinoa kuelekea hatua inayofuata. Mwenzetu Naima Haji kutoka Zanzibar anakuja na ripoti zaidi.
Ikiwa ni hatua ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika, nyuma yangu ni timu ya Kipanga ambayo inajinoa kukutana na timu ya Klabu Afrika ya kutoka Tunisia. Nimezungumza na walimu pamoja na nahodha wa timu hiyo, wanazungumza jinsi walivyojipanga kukutana na timu hiyo.
Kwanza tunaendelea vizuri, namshukuru Mungu, wachezaji wote wapo kiwanjani wanafanya mazoezi. Isipokuwa kuna watu wawili watatu kidogo wana majeruhi, lakini wapo chini ya daktari kuona jinsi gani vijana hao wanatengamaa afya zao ili kuweza kukabili mchezo huu sasa.
Kwa wachezaji wangu katika eneo la finishing, katika eneo la kumalizia na changamoto katika defense kidogo, changamoto ipo. Kwa hiyo sasa hivi naifanyia kazi kiukweli, naifanyia kazi ili isijitokeze katika mechi yetu inayofuata mbele.
Tunaelekea kwenye hatua za mwisho mwisho tena kwa ajili ya mchezo unaofuata wa kimataifa. Tumejiandaa vizuri sisi kama wachezaji. Tunachosubiri ni kusikiza maelekezo ya mwalimu, anatuambia nini ili tuweze kuwafanyia kazi siku ya mechi.
Mchezo huu wa hatua ya pili utachezwa katika dimba hili la Amani mnamo tarehe 8 majira ya saa 10:15 jioni. Kutoka visiwani Zanzibar, Naima Haji, Azam Sports.
Kwa wewe ambaye ulitazama pambano lililomkutanisha bondia kutoka kule Mexico ambaye alikipiga dhidi ya Ibrahim Class, hapa nikimzungumzia Lian Paz, ni kwamba leo tumefanya mazungumzo maalum na Ibrahim Class ambapo anasema miongoni mwa vitu ambavyo vilimshutua sana ni pale alipomwona bondia mwenzake alipokuwa amedondoka chini.
Ndio maana niliambia Watanzania kwamba yani atakavyokuja na atakavyompokea, kwa sababu nilikuwa natumia jabu kwa sababu kabisa anapigika na jabu. Na jabu alikuwa anaikubali sana, kwa hiyo kama kuitumia sana ikawa kama ndio ulinzi wangu wa kutumia wa kumstopisha yeye kutokufika kwangu mimi, na ndio maana nilikuwa natumia jabu sana, na kweli nikipiga ikawa inampata sana. Hata mwenyewe nilikuwa nataka kumchosha kidogo, kwa sababu najua kabisa ananiforce vile, alikuwa anataka apige knockout. Kwa sababu mimi nimetrain vya kutosha na pumzi za kutosha, footwork iko vizuri. Kwa hiyo nikawa naenda naye vile vile anavyotaka yeye. Ndio maana alipomaliza round tatu akawa akachoka sana. Na yeye pale nilikuwa najipatia nikawa najipatia pale kwenda kuna ku score, nilikuwa na score mimi sasa. Kwa sababu yeye nilijua kabisa kashatumia nguvu sana raundi ile ya tatu. Na wa Mexico siku zote wanatumia sana nguvu sana wakianza mwanzo wa mchezo. Alafu wanapopanda juu wanazidi kushuka, wanazidi nini na pumzi inakuwa inakata. Kwa hiyo anakuwa anazidi kushuka na kwa yuko slow, speed ya mwanzo inaisha ile. Kwa hiyo mimi niko makini sana raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nilikuwa niko makini sana nao kwa sababu nawajua vizuri.
KO nilitest round ya kwanza KO nikaona imeshindikana. Nikatest round ya pili nikaona imeshindikana. Mara ya tatu nikaamua niache kidogo, nikaona nikamwacha naye kidogo, najaribu kuscore nimwangalie naye nimsome pumzi yake. Kwa hiyo kila sometimes nilikuwa na test bondia alikuwa ni mgumu. Kwa hiyo kila nikitest ilikuwa nakataa. Lakini baada nishukuru Mungu ilifika round ya 9 nikaja kujaribu nikaona imekubali, ndio pale nikamaliza mchezo.
Kwa kweli Ibra alipata changamoto kwanza katika hali yake, alikuwa anaumwa homa kidogo za malaria mpaka tukafikiria kwamba tustopishe, lakini kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu akasaidia, na wote tulimpa support kwamba usikate tamaa, Mwenyezi Mungu yupo na wewe, kwa sababu hii ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo amtangulize Mwenyezi Mungu kwanza, na dua zetu ziko na yeye. Kwa hiyo tumefurahia ushindi wake. Kwanza nilitetereka ile mara ya kwanza kidogo kumwona na yumba yumba, kweli roho iliniuma sana, lakini najua kwamba dua za mzazi hazimtupi mtoto. Aliposhinda, yani sijui niseme nini, tufurahi sana sana sana, lakini hata hivyo nilitegemea ushindi. Kwa hiyo sio kwamba ile nilipanic kwa furaha sana, kwa sababu ushindi naujua anao.
Hakuna la ziada katika makala hii ya mshike mshike viwanjani. Ulikuwa nami Akida Kilango, naeka mpira kwa pani.